Self-doubt.
Self doubt.
Yaani ni kama kutojiamini, kitu kama hiyo, ambayo inasababishwa na lack of confidence, kutokuwa na ujasiri, self criticism, kila wakati unajicriticize.
Yani kutojiamini. Yes.
Kucriticize ni kufanya nini?
Ni kama ambayo na kujishitumu na
Kujitoa makosa, kujishutumu na kujilaani. Can I tell you something, Mama Taifa?
Yes.
The world is so negative on you. Stop being too hard, so hard and harsh on yourself.
Yeah, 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 and harsh.
Hey, wewe ambao unanisikiza leo, dunia ni ngumu sana na inapiga watu sana, watu wamekuwa wabaya sana. Acha kujichukia, acha kuwa mkali sana, too hard on yourself. Give yourself some love, show yourself some love. And that is why my dad told me something.
Yes.
Kila ukipata pesa, baada ya kutoa fungu la 10 na mambo mengine, jilipe kwanza.
Mm-hmm. Yes. Kweli kabisa.
Unajua kujilipa ni nini?
Unaenda ujitreat.
Correct.
Treat yourself.
Enda ujitreat, jispoil kidogo. Utakuwa pia na bidii ya kutafuta pesa tena, maana unajua ukitafuta pesa, kuna mwingine anatafuta tu pesa zote zinaenda, anapelekea, anapatia huyu, analipa bills, anapeleka wazazi, anafanya mpaka zinaisha bila mwenyewe kufanya chochote. Alafu anakuambia unajua mahitaji ndio mengi.
Yeah.
At the end of the day unafanya kazi ukiwa na bitterness na uchungu, ni kwa sababu you have never enjoyed that thing.
Hata huwezi ukafurahia kununua kanguo kampya, viatu vipya, uko tu kwa miaka 5 vile ulikuwa.
Exactly. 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 Ni kwa sababu gani?
Ah, hapana, mekataa.
Ni kwa sababu wewe mwenyewe.
Hai.
Lakini kama imagine kama umefanya kazi, umepata pesa kidogo, umejipeleka diani kidogo, ukaogelea, ukarudi, ukaendelea kufanya kazi. Hata watu wanaongea tu akipiga kelele, hata boss anapiga kelele, unajua tu acha tu boss aongee, atachoka, mimi napanga mambo yangu.
Yeah.
Unafanya, yani kuna peace.
True, yeah, ni kweli.
And, na mtu ambaye anajua kujishukuru, anajua kurelate na Mungu na anajua kurelate na wenzake.
Kabisa. Very true.
Anyone who doesn't appreciate himself or herself does not know how to relate to God and how to relate with other people.
Other people.
And also hii inatokana pia na negative self-talk. Kuna watu wanaongeanga mabaya sana kujihusu.
Mm-hmm.
Mimi mara maskini wa Mungu, mara mimi nakuanga hivi, mara mimi sinanga bahati, mara mwingine anasema hata mimi sinanga mkono wa biashara. Hakuna mtu ambaye hana mkono wa biashara na ana mkono wa biashara. Labda ni biashara mbaya ambayo wewe unaanzisha ama unaanzisha mahali pabaya.
Yeah.
Hakuna kitu kama you need to stop talking negative about yourself. When you talk negative about yourself, you create this thing.
Yes. Amen.
The Bible declares in the book of Job, you shall decree a thing, it shall be established.
And it shall it establish, yes.
So kila kitu ambacho unatamka na kinywa chako unakijenga, unakizaa, unakiweka.
Mm-hmm.
Kwa hivyo hizi ndio baadhi ya dalili ya vitu ambavyo vinasababisha watu wanakuwa stagnated, wanakosa kumove.
Mm-hmm. Stagnant. Yes.
Na unajua sasa next week tutakuwa tunaongea kuhusu how to come out.
Oh, can't wait for that.
How can you miss up on that?
Kwa sababu lazima tutoke.
Lazima tutoke.
Mwanaligi sikia.
Hata si lazima tutoke.
Sasa yeah, hata pia mimi nimetoka.
Mimi nishatoka.
Hey, nimekataa.
Hallelujah. Ai.
Ati nikwame. No, nimekataa.
Neno aliwezi toka likarudi bure.
No. Bure.
Vile limeenda pa limenitoa.
Hai. Ndio hiyo sasa. Kwa hivyo mwanaligi, next week kangangari tunafunzwa jinsi ya tayari tumetoka, lakini ni vizuri upate mafunzo haya ndio hata na wewe uambie mwingine, ufunze mwingine, ushare notes na mwingine.
Yes. Mwingine. Correct. Yes.